Hatimaye Madebe Lidai, nabii Mswahili, ametoa majibu kuhusiana na yale madai aliyekuwa mke wake Chanuo Nchakali, akidai kwamba amepitia manyanyaso, lakini pia alikuwa anakatazwa kushiriki katika tasnia ya filamu. Stori zilikuwa nyingi, ikatafsiriwa kwamba Madebe Lidai alikuwa ni mwanaume ambaye hatekelezi wajibu wake kama mume kwa mke wake. Sasa leo Madebe Lidai ameamua kuvunja ukimya na kufunguka hadharani kufuatia madai hayo na kutolea majibu pamoja na ufafanuzi. Moja kati ya majibu ambayo ameyatoa Madebe Lidai ni kwamba kuna vitu ambavyo vilipelekea yeye pamoja na Chanuo kushindwa kuelewana, hatimaye kupeana talaka na kila mmoja kufuata biashara yake. Kuna msemo ambao ameutumia hapo, amesema kwamba mwenzako akishindwa kubadilika, basi mtaa au jamii inatuambia kwamba badilika wewe mwenyewe. Kwa hiyo yeye mara baada ya Chanuo Nchakali kushindwa kubadilika, moja kwa moja yeye aliamua kubadilika na kufuata njia yake ambayo anadhani ni sahihi. Ni madai ya kwamba Chanuo Nchakali alikuwa anawapeleka watoto wake kwa mashoga. Alitumia kauli ya kwamba wanaume walio left group. Wanaume walio left group kwa maana ya kwamba wameukataa wanaume wao na kushiriki katika vitendo visivyofaa katika jamii. Kwa hiyo mzozo mkubwa ambao ulianza kati ya Madebe Lidai pamoja na Chanuo Nchakali ni hapo. Chanuo alikuwa na tabia ya kutoka na watoto wa Madebe ambao ni watoto wake, na sasa alikuwa na marafiki zake ambao pia wale marafiki zake walikuwa na urafiki na watu ambao wanashiriki vitendo vya ushoga, kwa maana ya kwamba wanashiriki ndoa za jinsia moja au wanashiriki tendo la ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo mzozo mzima ulianzia hapo. Madebe Lidai amefunguka kupitia kipindi cha Mashamsham na amefunguka mengi sana, lakini nitakuwekea hapa sauti akiwa anazungumzia mkasa huo na ameelezea kwa kifupi kile ambacho kilipelekea yeye na Chanuo Nchakali kushindwa kuelewana. Msikilize hapo Madebe Lidai.
Nimekwambia napenda wanangu. Na moja ugomvi mkubwa ni wanangu. Mimi nilitoa maelekezo kwamba hawa wanangu sipendi uende nao kwa mashoga zako, yeye ana mashoga zake ambao wanaishi na mashoga. Sasa hii mashoga tafsiri yake sijui ni yekeje, ni wanaume walio left. Sijui lugha yake ni yekeje. Mimi hilo ndo la kwanza nilikataa. Sasa yeye alichokitafasiri nikikataa hivyo maana yake nimemzuia kwenda kwa
marafiki zake.
Marafiki zake.
Hatari kaanzia hapo. Na ukitazama hata moja ya tattoo zake ni marafiki zake. Kwa hiyo kumuondoa hao nikaona tayari ni kizazi cha nini? Cha Instagram. Umeelewa sijui? Tayari mke wangu amebase katika sababu ya kitu kingine, yeye ana brand, yani ametengeneza mifumo kwamba mimi na brand. Kwa hiyo ametengeneza logic ambayo hata mtaa ukawa unanisumbua, sio kibinadamu, ni brand. Sasa mwisho wa siku mimi namwambia mimi nina brand kubwa kuliko wewe, lakini wewe nimekutengeneza, twende kwa mifumo hii. Mwisho wa siku kiacha brand, wewe ni mke wangu. Lazima uheshimu hiyo misingi. Kwa hiyo yeye akatengeneza hiyo mifumo yake, nikashindwa. Ukishindwa kumbadilisha mtu, sera inasema badilika wewe. Nikabadilika mimi. Na nilivyobadilika hizo talaka zote aliziomba. Sasa kama nampa hela anashindwaje kumpa talaka? Si vitu anavyovipenda. Nikampa.
Lakini kwa upande mwingine katika posti mbalimbali ambazo Madebe Lidai amekuwa akishare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna ile pale kauli ambayo alikuwa anapenda kuitumia au hashtag alikuwa anapenda kuitumia kwamba kaa kwa kutulia. Sasa mara baada ya watu kukaa kwa kutulia, leo amekuja na majibu hayo hapo. Nadhani umemsikia vizuri na umeelewa hasa nini mkasa wa yeye pamoja na Chanuo Nchakali kushindwa kuelewana hadi kupelekea kupeana talaka, lakini pia kupelekea malalamiko ambayo Chanuo alikuja nayo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye media mbalimbali. Na hicho ndicho ambacho amefunguka Madebe Lidai, au unaweza kumuita nabii Mswahili. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho Madebe Lidai ametusanua sisi kupitia kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM? Mimi ni Mausha Prasta, hii ni update ya entertainment kupitia VOT Media. Endelea kuwa na sisi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Hakikisha una like, una share, una comment, lakini pia umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi. Asante nyingi ziende kwa Nyota Driving School ambao wanatupa nguvu humu ndani. Wapo wamebobea katika kutoa elimu ya udereva, lakini pia unaweza kuwa mwalimu wa madereva. Wanapatikana mtaa wa Mkuyuni, hapa hapa Raxi Mwanza. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo Na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.